Ambayo huhesabiwa siku ya 50 kutoka Jumapili ile ile ya kufufuka kwa Yesu Kristo, ambapo itakuwa Jumapili ijayo. Kwa hiyo tutakuwa na ibada nzuri sana hapa asubuhi, Roho Mtakatifu atashuka. Lakini na ibada ya jioni pale nje ya Sports Center, tujiandae. Tutaimba nyimbo za Pentekoste, nitafundisha habari ya Pentekoste na tutaimba wimbo wa kuabudu wa Pentekoste pale mwishoni. Tutaomba, tutafurika kabisa, na kuna kitu kitatokea ulimwengu wa roho. Sema amina. Kwa hiyo jiandae hilo. Lakini Jumanne tuna kikao cha wachungaji hapa. Hili kanisa lenu, msije mkaona watu mkasema mbona hatujarifiwa. Tunawaomba tufanyie hapa na asanteni kutukubalia. Lakini pia tunaye mchungaji wetu kutoka pale Kapala Msenga Karema, anaelekea Dodoma, walau atusalimie na aombe kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Peter Januari Karesu kutoka pale Kapala Msenga. Naelekea Dodoma shuleni. Maombi yenu ninayashukuru. Nimesikia mtumishi wa Bwana amesema tuwaombee na watu wanaokwenda safarini. Kwa hiyo nimeshukuru, nimefarijika pia. Haleluya. Lakini pia neno la mwisho ni kwamba nikutie moyo mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 10 anasema kwamba mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Haleluya. Ni nyakati za mwisho, lazima pamoja na utandawazi, lakini uwe makini katika maisha ya kumtumikia Kristo. Kutokana na wakati tulionao, itifaki zingatiwe. Kwa kweli bila muda ningekueleza machache jinsi nilivyoamua kumtumikia Yesu Kristo, kwa kuwa yeye aliniita. Maana nilikuwa katekista kanisa Katoliki, mwalimu wa kanisa Katoliki miaka 11. Kwa hiyo kutokana na muda tulionao basi ni mfupi. Mungu akubariki sana, ningekwambia machache. Asante. Baada ya kusema hayo, niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu unayetupenda na unempenda kila mmoja wetu. Watoto wako wamefika siku ya leo Mfalme. Tazama Bwana majeshi, uliwalinda usiku huu wa leo na umeendelea kuwa pamoja nao ndani ya siku 6. Lakini siku ya 7 ni vyema sasa wamesimama katika neno lako na wanatamani kuyasikia sasa maneno yako. Na kuita jemedari uzima ukaendelee kushuka malaika mtakatifu, na wote tuseme amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shetani yupo na anafanya kazi mbalimbali, lakini jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametupa ushindi dhidi yake. Amen. Moja ya kazi zake, hataki watu wasikie neno la Mungu. Lakini mbili, wakilisikia hataki walikumbuke. Ukisoma ile Marko 4:15 asema mpanzi ulipanda ile neno na shetani akaliondoa. Chunga hilo. Nikianzia hapo, nani anaweza kukumbuka Jumapili iliyopita ujumbe ulihusu nini? Na kwa sababu muda hautoshi, nikukumbushe wewe uliyesahau, wewe ambaye bado unakumbuka. Mungu barikiwe, endelea na ratiba hiyo. Tuliangalia ujumbe uliosema itambue thamani ya wokovu wako. Tuliangalia maandiko mengi, nirudie walau mawili matatu. Mathayo sura ya 13, mstari wa 44 mpaka mstari wa 46. Mpaka mstari wa 44 I mean. Biblia inasema tena Mathayo 13, 44. Tena ufalme wa mbinguni umefana hazina, yani utajiri, iliyositirika katika shamba ambalo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. 45. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alienda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba.
Na maandiko mengine ambayo tuliyapitia, ikiwemo Isaya 33:6 inasema siku zako ziwe siku za ukaa imara, kumcha Bwana ndio hazina yako. Tulipitia mambo mengi kwamba si vibaya kufanikiwa katika mambo mbalimbali duniani, lakini mtu yeyote aliye na chochote kama bado hana wokovu, Biblia inasema ni maskini ambaye hajapata kutokea duniani. Ndio maana Yesu alisema atafaidiwa nini mtu awe na kila kitu lakini akakosa uzima wa milele? Kwa hiyo tukamalizia na kuonyana kwa dhati. Nyaraka zinasema anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Lakini Ufunuo 3:11 inasema shika kile ulicho nacho, Yesu karibu anakuja. Amen. Leo nizungumze kitu hiki muhimu sana. Naomba nisome maandiko haya rafiki. Maisha mapya au utu mpya. Andika tu. Nisome vitabu viwili vitatu nadhani. Hebu Agano la Kale, kitabu cha Ezekieli 36. Ezekieli 36. Maisha mapya au utu mpya ndilo neno ambalo Mungu wetu, Mungu wako, Mungu baba yetu, Mungu baba yako ameagiza nililete kwako. 36:25 Ezekieli inasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Twende Korinto ya pili, Agano Jipya. Korinto ya pili. Asante kwa usikivu, Mungu akubariki sana. Korinto ya pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Hebu naomba kwa pamoja turudie maandiko haya. Hebu fuatisha nyuma yangu, sema hata imekuwa. Niombe ufanye tu kwa furaha. Sema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Neno zuri kabisa. Efeso, tumalizie hapo. Nimesema vitabu vitatu, vingine tutapita kwa lecture tu. Efeso sura ile ya 4 mstari wa 17 hadi 19 nisome, lakini sana nitakuwa naenda 22. Biblia inasema basi nasema neno hili, Efeso 4:17 hadi 21, lakini zingatia sana 22. Anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulio ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyika kila namna ya uchafu wa kutamani.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu Kristo. Naomba usikie hapo, nasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sema amina. Ndugu zangu, naomba unisikilize kwa dakika hizi, labda hazizidi 25 30 hivi, ila ujumbe ni wa milele katika maisha yako, nitakusaidia. Itoshe kusema mtu yeyote aliyeokoka, kuna maisha aliyokuwa naishi au iliyokuwa naishi au niliyokuwa naishi au tuliokuwa tunaishi kabla ya kuokoka, unafahamu. Baada ya kumpokea Yesu, sio dini ya Kikristo. Wako watu ni Wakristo lakini walevi, wachawi, dhambi na wao, wao na dhambi. Na Yesu katika 7:21 Mathayo anasema si wote wajitao Wakristo watakaoingia katika ufalme wangu, bali ni wale wanaoyasikia maneno yangu na kuyatenda. Ili ulijue, usibaki na Ukristo tu kama dini. Hii kweli inaitwa Assemblies of God EAGT, lakini kile tunachokufundisha ndicho ukishike kutusaidia. Lazima maisha yangu, maisha yako, maisha yetu ya baada ya wokovu ya akisi badiliko. Hiki naomba ukifahamu kabisa na kizingatie, ukikamata. Na ikumbukwe kwamba sisi wanadamu tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mwanzo 1:26-27. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Baadaye Shetani ambaye aliumbwa miaka dahari huko kabla yetu na alimcha Mungu vizuri, baadaye aliasi. Ule uasi akaja akauleta duniani. Taeleza siku ya Jumapili jioni, usikose matukio ya kuhuzunisha yaliyotupata wanadamu tangu enzi za Adamu na Hawa, na bado tunatoa matumaini kwamba bado liko tumaini. Kwa hiyo baada ya dhambi mambo yaenda ndivyo sivyo. Ndio maana 2:21 Yeremia, Mungu anasema nilikupanda ukiwa mtakatifu, mbegu njema kabisa, umegeukaje? Hiki ni kitu muhimu sana. Lakini kuna jambo ambalo nataka nikusaidie. Kuna watu walipookoka kuna mambo yaliwashinda, wakagairi wokovu, wokovu hauwezekani, wakaacha. Kuna wengine wameokoka wanajikaza kisabuni kuendelea na wokovu, wanashindwa kuacha, wanashindwa. Na sisi wapendwa, usipoonekana siku mbili tatu kwa nia njema, mbona hatukuoni mpendwa, kulikoni? Na Biblia imetuagiza tuhimizane na kuangalizana, sio kwamba tunafuatana fuatana. Sisi hapa hatufuatani fuatana. Kwamba je, baada ya kuokoka unajikuta kuna mambo yanasumbua au kuna mtu mambo yanasumbua, je, anakuwa hajaokoka au ikoje? Majibu ni mengi, hata hilo ulionalo labda ni jibu. Sema amina. Haleluya. Sema amina. Lakini naomba ujue hili, usikate tamaa. Wokovu mpaka kufikia maisha mapya na utu mpya ni mchakato. Siruhusu uzembe, lakini nataka nikuelekeze hapa mwishoni, Kutokana na hali hiyo ambayo tumesoma, Biblia inaeleza mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yanapaswa yapite. Sasa inakuweje haya na yale yanapokuwa yanasumbua mpaka mwingine ana give up kabisa, anaacha wokovu? Hapana, usiache. Hata mwanafunzi hafiki shuleni, akikosa moja ngapi anaacha shule, anafukuzwa shule. Unayemwona leo ni msomi, sijui ni nani, sijui profesa, yamkini shuleni si wanafika. Zamani sisi tunaanza kuchora chini, sijui mpaka sasa wanafanyaga sijajua. Kulikuwa na mapenseli yanaitwa magongo, nene kama kidole gumba. Unaandika mpaka unachana karatasi. Kwa hiyo wokovu, maisha mapya, utu mpya ni mchakato. Kuna watu wanajikatia tamaa kabisa, na kuna wengine wanawakatisha tamaa wenzao. Tuje kwenye upande wa giza nisikie. Unayemwona mlevi leo, mlevi na hawezi akalala bila kunywa, hakuanzaga hivyo. Alianza kuonja onja, baadaye baadaye sasa ndio hivyo, bila Yesu hapo hatoboki. Unayemwona mchawi hakuanzaga tu, sijui anaweza akafanya sha. Kwa namshuhudia rafiki yangu mmoja Mnigeria, ni Muislamu, akasema mimi baba askofu siwezi kuokoka. Kwa nini? Akasema niache kuruka. Akasema nikiwa Nigeria nikifanya hivi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho tu wewe, alafu uende jehanamu. Hawakuanzaga hii. Yaani nataka nikutie moyo kwa namna ya kukutoa mahala ulipo upande, sio ubakie pale. Hata ule mti mkubwa unaouona haukuanza vile. Ndio maana nina imani na matumaini makubwa kwenu mnaofanya vizuri, Keron, songa mbele. Lakini wewe ambaye kuna mambo wewe mwenyewe yanakutatiza na mpaka wengine wanatatizwa naye, na kuja kutia moyo. Ndicho alichoniambia Mungu. Leo unamwona mchungaji sana ubiri hapa, ni mchakato mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo hili ulijue, uelewe hivyo, na upasi kukata tamaa, na inabidi ulijue hilo. Kwa sababu gani? Shetani yupo kupinga. Nianzie hapo pia nipakazie. Baba zetu wana wa Israeli wametoka Misri kwa ushindi. Farao, ukisoma kutoka ile Kutoka sura ya 14, nisome hapo kwa wepesi wa uelewa, na Roho Mtakatifu yupo, utaondoka mshindi. Mimi naamini mtu leo aliye dhaifu kesho ni mshindi. Wewe ni mshindi kabisa. Naomba ili ujue, usikatishwe tamaa. Biblia inasema 14 Kutoka mstari wa 15, mfalme wa Misri aliambiwa kwa wale watu wamekwisha kimbia. Unaona? Na moyo wa Farao, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Wakafuata kuwarudisha. Kwa si kwamba hujaokoka. Tunapokuwa tujaokoka tunamtumikia shetani kwa kujua au kutokujua. Sasa unapookoka atafanya kila njia ili uweze kurudi nyuma. Hilo lijue. Lakini Mungu anamwambia Musa, waambie wasonge mbele. Haleluya. Lakini Mathayo 12, 43, 45, Biblia inazungumza kwamba pepo anapomtoka mtu anatamani arudi tena. Ndio maana watu nawaambia watu baadhi wanasema, mimi waliniombeaga ugonjwa ukaendelea. Waongo. Tukudanganye kwa lipi? Tukupange kwa lipi?
Pepo yakitoka, usipodumu kwenye wokovu, usipokuja watu wakufundisha, ukasoma neno kama mwombaji, atarudi tena kwa kasi kubwa. Waongo wanafanaga na sisi, tukudanganya kwa lipi? Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, ni hivyo vita. Shetani anataka kurudisha nyuma. Lakini sehemu ya pili, kwa hiyo uwe mwangalifu. Ni dhambi gani za kawaida na ulizokuwa umebobea kabla hujaokoka? Jiepushe nazo. Mimi wanazungumza kwa nini tunafunga, ziko sababu mbalimbali, na tunapewa pia namna ya mbinu za kufunga. Tunataka utulivu. Ndio maana nilisema huku tupande miti, mtu anaweza akaja kaa kwenye vivuli huku akafunga akaomba, utulivu. Tumeweka na hema huku, tutaliboresha. Hata huku tutapanda miti tufike chini kabisa, kijimsitu fulani hivi, unajikalia huku naomba. Kwa nazungumza juzi na mtu mmoja. Zamani watu walipenda maombi ya milimani, wakidhani mlimani Mungu anasikia kuliko sehemu nyingine. Ni sawa, lakini hawezi siwe sawa. Kipindi kile tunafanya hivyo, tunaabudia makanisani, mashuleni ya mimi samani. Lakini pia milimani kulikuwa utulivu sana. Sasa hivi huwezi ukamaliza siku haujapita kabila fulani mang'ombe mara nini, vurugu tu. Mungu ametupa majengo. Njoo omba, funga hapa. Kipindi fulani kule Mwanza wakawa majambazi nao wanafanya uhalifu, wanaenda kwa milimani kwenye mapanga. Wakikutwa na polisi wanaanza kupiga kwa mihungu, vipi, tuna maombi. Wanawasha. Sasa wakawa kuna polisi ameokoka akasema, tusiwaache. Mna maombi, maombi ya siku ngapi? Utaona wanaanza kutoa macho. Kanisa gani? Mchungaji gani? Unajua beba. Lakini nataka niende huko, nataka nieleze pia kwamba alafu saa nyingine unakuta wanaenda watu 50 mlimani. Kule hakuna vyoo, hakuna hata serikali ikisema kinyume na sisi, usije ukasema ni waasi. Tuna mazingira rafiki sana, tuna makanisa, tuna mahali ambapo mnaweza mkajichimbia hata kama ni siku tatu kavu, munaomba, mnafanyeje? Lakini nije hapa kwamba zingatia dhambi za kawaida na bobezi ambazo ulikuwa umebobea kwazo, jiepushe. Kwa mfano wewe umefunga kwamba nitakuwa na masaa 24, 12, sitakula, sitakunywa. Badala ya kutulia uombe, unakuwa Johnnie Walker. Mguu njiani. Unapita mpaka kwenye nyama choma. Ndugu, nyama choma, wewe umefunga, unaenda na mnadani. Hata kama ni mnadani una shida haraka, pita kwenye mitumba, unapitaje kwenye nyama choma? Nataka nikusaidie maeneo ambayo mtu anafeli mpaka hana ujasiri, hana nguvu, unafanyeje? Haleluya! Hiki ni kitu muhimu, lakini pia si yake. Kuna dhambi na tabia fuatilizi zinazotokana, tunaitaga dhambi ya asili. Sisi wote tumetokana na Adamu na Hawa. Lakini angalia Waafrika tuna haiba na kacha zipi ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na tahadhari nazo. Njoo kama hivi wa Tanzania, njoo kabila yako, naomba unisikilize hapa. Kuna mwingine ukabila wake ule bado na mtesi mkali balaa. Nilikuwa naongea na mtu fulani akasema, hey, Wakurya watu wa Musoma sasa ndio wamestaarabika. Zamani Mkurya huna kovu la panga, wewe si mwanaume, wala hujajeruhi wala kuua mtu. Kwenye vikao nasikia iwe kweli sio kweli, wapo kwenye kikao na mwenyekiti wa kijiji anainua panga ndio mkono, na mimi hapa sijasema panga. Kabila ingine Sifa. Hapo nasema mimi shamba nasema nipe hela na anatukana. Kwa hiyo lazima hapo hiyo nayo uwe makini nayo. Kuna mambo ya ajabu yanafanyika. Nazungumzia maisha mapya na utu mpya, kwamba mbona bado kuna mambo yanaonekana ambayo sio mtu mpya, yale maisha ya kabla ya wokovu mbona bado yanaonekana onekana ukiyachunguza, na kuna wengine yako dhahiri, mtu mkali, mzee ni koboko, na bahati mbaya ni mke, ni mwanamke na umeolewa. Sasa wewe, mimi nakuthibitishia, Mithali inamwita Yesu ni stadi wa kazi, yaani anakurekebisha, wala huna sababu ya kukata tamaa wala kurudi nyuma wala kubaki pale ulipo. Hiki kitu naomba ukifahamu kabisa. Amesema katika Ezekieli, ameahidi yeye mwenyewe kwamba nitawasafisha, nitaondoa moyo wa kijivu, roho mbaya, taweka moyo wa nyama, roho ya kunicha mimi Mungu wenu. Mungu ameahidi na anaweza. Mimi ni shahidi wa Mungu kumbadilisha mtu. Wewe soma habari ya Sauli wakati baadaye akawa Paulo, mpaka anaua watu. Stefano anasema pigeni, leta nikawashe moto, piga. Wokovu, wokovu, wokovu kitu gani? Nina ni mpaka alipokutana na Yesu mazima. Matendo ya Mitume inasema akasikia sauti ambayo hajawahi kusikia. Mtu hamuoni, mwanga wa kutisha, pitao nuru ya jua. Sema Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Huwezi kupiga teke mchokoo. Kwa mara ya kwanza anasema wewe ni nani Bwana? Sema mimi Yesu. Nifanyeje? Nenda ongoza sala ya toba na hawa ambao ulikwenda kuwaua, alafu utanitumikia kwa viwango vikubwa. Alibadilishwa. Wokovu ni kubadilishwa. Mimi mama yetu marehemu mama yetu alituzaa watoto 10 na wawili hawapo, 8 tupo. Yaani mpaka mama alikuwa analiaga sasa, hivi huyu mtoto atakuwa namna gani? Maana alikuwa tofauti na wengine kama marehemu kakangu ule wa Mwanza, Daktari marehemu Salum Sisa, alikuwa mpole. Hata ukimchokoza, mimi naweza nikachukua kiniuzi naenda siku tatu niko porini nalia na mtu anifuate. Yaani nikimkamata bila kumtoa damu naona sijatulia. Na ndio maana nikasema, kakangu mmoja kama ametoka jeshini. Nikamuuliza kwa jeshini mnafanya kazi gani? Sema sisi ni kuua. Nikasema mimi nitakuwa askari. Nilijua ukiwa askari ni kuua, kazi yako, ndio mimi nasikia raha. Wakaanza kunichokoza baba, nasema haya mtaona. Ya kwa hiyo Yesu alinibadilisha, amenibadilisha. Kona kutoa hofu kabisa. Na kutoa hofu kabisa. Lakini nimalizie pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Baada ya kuokoka, shetani na majeshi yake, dhambi fuatilizi uliokuwa unaishi, maisha uliokuwa unaishi yataendelea kufuatilia. Ndio maana hudhuria ibada, uwe msomaji wa neno, uwe muombaji, lakini uwe na kiu ya maisha mapya, uwe na kiu ya utu mpya. Wewe kama wewe. 5 Ikitokea iwe shetani iwe nini, kuna hali ya utu wa kale ikapita pita pale, yaani jisikie vibaya. Kweli nakwambia, jisikie vibaya. Biblia katika Yeremia inasema, je, waliponikosea walitahayarika? Waliona soni usoni? Hamna. Mungu hapendi. Unajua hii ni utu wa kale, alafu imepita pita hapo kwenye maisha yako, alafu wewe unaona kawaida. Never. Hii naomba nikusaidie uwe na njaa na kiu ya utu mpya na maisha mapya. Jua hii ni utu wa kale, marufuku. Hii ni utu mpya, sawa. Haya ndio maisha ya mtu aliyeokoka. Kauli yake, hata kama ameudhiwa, atamjibu kwa staha mumewe, atamjibu kwa staha mkewe, atakuwa mtulivu, atakuwa sio mtu mwenye busara, hakurupuki. Yaani yeye anaangalia maisha mapya yanasemaje. Ni kweli mume wangu kaniudhi, ni kweli mke wangu kaniudhi, ni kweli wazazi wangu wameniudhi, ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini maisha mapya yananitaka hapa nifanye nini? Huyo ndiye mtu ambaye Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita. Na anasema hapa, mvue kwa habari ya utu wa kale, mvae kwa habari ya utu mpya. Sema amina. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tuko kusaidizana. Mwisho wa siku tukamuone Mungu wetu live, tukamuone Yesu aliyetufia msalabani. Ni aibu kwamba umeabudu kanisa la Kipentekoste Assemblies of God Makanyagio, bado utu wa kale unakusumbua, bado ukufanya ukose uzima wa milele. Hapana, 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 hapana. Na solution ni hiyo kabisa. Fanya kila unaloweza, lakini mwisho anza kuyaishi yale maisha mapya na ule utu mpya. Anza kuishi maisha mapya na utu mpya. Usipoanza hamna. Mimi wanakubali sana watoto. Kanazaliwa kako pale, lakini kanaona hapana. Kanaona watu wazima ndio tena tuna akili. Baadaye kanaanza mnakawekea mamito, kanakuja kukuta kako chini hapo. Baadaye wanakabeba kidogo kanaona kukaa hivi, nakuta kametambaa hivi. Mpaka saa ingine kanalia. Kidogo kakisema kakianguka mpaka kanajeruhi akaachi. Kuna kitu kanatafuta.
Amen.
Nyie ni mashahidi ndugu zangu. Mpaka baadaye kana simama, kana kimbia tayari. Anza kuyaishi na jizoweze kwa mambo madogo madogo, baadaye makubwa, baadaye makubwa, hata maisha ya kawaida. Jitahidi kufanya yale ambayo unapaswa kuyafanya, lakini unashindwa kuyafanya, anza kuyafanya.
Amina.
Mimi mwalimu wangu wa composition alikuwa Marekani, mama mmoja hivi. Akanambia mpaka leo nakumbuka. Mahala pa sio na kutumia message kwamba niko kwenye kikao Dodoma, alafu herufi ya kwanza Dodoma naandika herufi ndogo. Anasema unapofanya hivyo unaendelea kuharibu ufahamu wako. Hata kwenye simu andika. Mnafahamu? Na msiojua, usije ukaandika jina la kwanza la mtu herufi ndogo. Kwa hiyo anasema jizoeze. Jizoeze. Jizoeze kuwa mtii tu, japo ni ngumu. Jaribu kuwa na kauli inasema maneno yenu yakolee munyu. Umeuziwa sawa sawa, ndio ukurupuke utafikiri umeuka au umebugia madawa ya kulevya baba. Baba, Mpaka unaondoka unarudi saa 4 usiku umechukia. Mungu anakuona. Ni wokovu tu. Yaani ungenitambua wewe umeshakupiga. Kabla hujampiga umeshapiga, umeacha. Mimi nimeelekeza. Na komesha ya jambo lolote ni kufanya vile Biblia inavyosema ufanye, hata kama utaonekana mnyonge. Ulimwengu wa roho ndio umejibu kipigo cha hatari. Yaani anzia hayo tabia huwa inajengwa na kujizoeza mambo baadaye ulivyofanya, iwe kuomba, haitatokea uombe masaa 6, masaa 5. Mwingine akifanya tu Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba. Amina. Anaanza kuondoka. Utabaki hapo. Alisoma neno, alifundisha mzee mmoja kanisani sema. Mwingine akasema ukitaka usingizi umepalama. Palama mnajua. Usingizi unakusumbua, unafanya hivi hauji. Anasema eti wewe soma Biblia. Usingizi. Maana Biblia inaleta usingizi, sio Biblia unapigwa hapo. Anza kusoma, anza kusoma. Baadaye utakuta umebobea kama nilivyokuambia, walevi Concord leo hawakuanza hivyo. Watenda dhambi wachawi hawakuanza hivyo. Kwa hiyo hata maisha mapya na utu mpya, wana wa Mungu, anza kuyaishi. Unafahamu kitu gani ambacho ni wrong, usifanye. Kitu ambacho ni right, fanya. Na Biblia ina maelekezo ya karibu kila kitu, ili tuweze kuishi maisha mapya. Na nimesema mwanzo, Mungu ameahidi kukubadilisha. Unapookoka anachukua zile tabia anatupa nje. Siku moja ameingia hekaluni, fukuza toka, ikabaki hekalu safi. Sema nisiwaone tena, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Sasa ndo anapoingia Yesu, matabia ya vila, mapokeo nini, dhambi fuatilizi zinazotokana na vyovyote vile, iwe kabila yenu, iwe ukoo wenu, familia. Na mara kadhaa nimekuwa nikaonya, chunga tabia za wazazi wako ambazo ni kinyume. Ni mzazi wako sawa, ni mama yako sawa, lakini zile tabia ambazo sio wokovu, chunga, zitakufanya, zitakutesa usipozikataa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaomba nimalizie hapa kwamba maisha mapya inawezekana, utu mpya inawezekana. Mimi nimeyaona haya katika maisha yangu. Sikuwa hivi, na kuokoka ni kubadilika. Jumapili tazungumzia Roho Mtakatifu na kuombea Roho Mtakatifu. Huwa tunasema hivi, kuna maisha ya baada ya kabla ya kuokoka ulikuwa unaishi. Ukiokoka lazima kuwe tofauti kabisa na maisha yale uliyoishi kabla hujaokoka. Lakini tatu, kuna badiliko tena kutoka kutokuokoka kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna mambo kabisa umejitahidi, Mungu akubariki, kwamba yale ule utu wa kale unakupiga, lakini unaupinga. Sema mna, mimi nimeokoka, sawa, umeokoka niuzi, siwezi nikampandia kichwani 50-50 au kwenye wokovu hamna. Unakataa. Lakini kuna mambo ambayo hayakamiliki bila Roho Mtakatifu, yanakamilika, hayakamiliki wokovu. Ndio maana tutaangalia kidogo wasifu wa Petro kabla hajaokoka. Na baada ya kuokoka, baadhi ya mambo yakaendelea kumfuatilia. Msemaji sanguini, hana utaratibu. Wanahubiri kwenye mji mmoja, afu jamaa hawaelewi. Anasema tuagize moto kama Elia, walambe hao wajinga. Yesu asema kweli, mimi nikuja kuangamiza. Siku nyingine anasema Nitakufia Yesu. Yaani na kule soma kabla hajaokoka, yaani alikuwa mtundu mkorofi. Kuna mambo alipookoka yalipungua, lakini bado dhambi na tabia fuatilizi ziliendelea kumsumbua. Mwanamke tu binti kijakazi anamuogopa mpaka anasema uongo, lakini alipojazwa Roho Mtakatifu kila kitu kilikaa sawa. Sema amina. Niseme nini? Ujumbe huu ukufaa. Sisi tukaibika, barabara inalia, unabaki uiabudu yenye makanyagio, mpendwa, mama, binti. Kiu yangu kabisa ni kukuona katika ufalme wa Mungu. Alifariki mama yetu mmoja, bibi akabaki. Alafu wakasema asiambiwe mwanae amekufa naye atakufa. Nikasema hii nayo kali. Baadaye naye bibi akafa. Sasa mmoja akawa ananiuliza, sasa akaenda kule ataenda kumkuta, sitashangaa sana. Na nisieleze hapo mbele kwamba katika ufalme wa mbingu tutajua fulani hayupo, fulani. Hongera kuokoka, lakini kuna vitu kwenye maisha mapya vinakusumbua. Don't give up. Fuata maelekezo ambayo nimekuelezea, inatekelezeka. Yaani Yesu ni stadi, amehitimu kubadilisha watu. Kuna watu waliharibika kuliko mimi, kuliko wewe, lakini Yesu akawakarabati. Ana uwezo huo. Anasema nitaondoa utu wa kale, maisha ya kale, moyo wa kijiwe, roho mbaya, matendo mabaya, ukorofi, wivu, hasira, faraka, uzushi, matusi na nini. Nitaondoa, nitakurudishia sura na tabia ya kimungu uliyoumbwa kwayo, na hiyo ndio yenye kukufanya uwe na sifa za kulindwa, kupiganiwa na Mungu katika maisha haya, na ndiyo tiketi ya kuingia mbinguni. Wote tuseme amina. Naomba simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako, tuimbe wimbo huu kifupi. Baada ya hapo nitakuelekeza jambo la kufanya. Haleluya.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea.
Funika macho yako, tafakari ambaye umestawi kwenye eneo la utu mpya na maisha mapya, songa mbele. Ambaye kuna mambo yanakusumbua, usikate tamaa, Yesu yupo kurekebisha. Haleluya. Hebu imba wimbo huo. Hebu sema maneno haya, sema: Ee Mungu Baba, asante kwa neno zuri juu ya maisha mapya na utu mpya. Lazima niwe tofauti maisha nayoishi na niliyoishi kabla ya kuokoka. Siwezi mwenyewe, lakini umeahidi utanisafisha, utaondoa maisha ya kale, utu wa kale, moyo wa kijiwe, roho mbaya. Utanipa Roho Mtakatifu, utaniumbia moyo mpya, moyo wa unyenyekevu, maisha mapya, utu mpya. Ninaomba unisaidie kama ilivyoandikwa, Tuwazie na kusudia yaliyo mema, na inawezekana maisha mapya, na inawezekana utu mpya Bwana. Shetani ashindwe, uzembe ushindwe, na kila kitu kishindwe. Maisha mapya yachipuke, yakue, yazae matunda. Utu mpya uchipuke, uzae na kutoa matunda katika jina la Yesu. Aidha Bwana, angalia katikati yetu wako waliokuja hapa kanisani wakiwa na shida mbalimbali, nataka uponyaji kwa wagonjwa, wafungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Mateka natangaza uhuru, uhuru wa wokovu, uhuru wa maombi, uhuru wa kusoma neno, uhuru wa maisha mapya, uhuru wa utu mpya, uhuru wa uchumi, uhuru wa utulivu kwenye ndoa, wajane, yatima, mabinti na vijana, kila mmoja aliyekuja katika ibada hii. Asante kwa wapendwa wetu wageni Bwana na wenyeji wote, tukashikamane katika siku hizi za mwisho Bwana, ili mwisho wa siku tukuone. Naomba watetee watumishi wako, dhoruba za kiama zishindwe, wale ambao hawapo kwa sababu moja au nyingine, mkono wako waguse kule waliko, wakumbuke watoto wetu mashuleni, vyuoni, huko waliko makazini kwao. Tunaomba ushindi na neema yako Bwana. Tumefikia mwisho wa ibada hii sasa. Angalia kikao cha kamati ya ujenzi, lakini angalia ibada ya jioni Bwana, uturudishe tena mahala hapa. Jina lako lihimidiwe. Ninayo furaha, nina imani na watu hawa, nina matumaini makubwa na watu hawa Bwana, kwamba wataimprove kwa habari ya maisha mapya, kwa habari ya utu mpya, japo yako mengi yanawashinda. Kesho yao ni ya ushindi, kesho yao ni ya maisha mapya, kesho yao ni ya utu mpya. Kwa jina la Yesu Kristo unisikie Bwana, unisikie mwanao, nikitamka baraka na ushindi, msamaha na utakaso juu ya wanao, waondoke na tumaini jipya kwamba wanaweza kuyaishi maisha mapya, kwamba wanaweza kuishi utu mpya, na ndio wokovu na sio vinginevyo. Jina lako libarikiwe. Heshima, uweza, nguvu na mamlaka vina wewe. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya vikao kama unavyosema mapumziko na ibada ya jioni. Mungu, naomba usituache, neema yako na iachilie juu yetu katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto. Ninaomba msaada kwa kila mmoja aliyehudhuria ibada hii Bwana, asiondoke kiasara. Mkono wako mguse, aondoke ametatuliwa matatizo yake. Ni wewe Yesu uliyetufia msalabani, unayajali maisha yetu kuliko tunavyodhani. Tusionewe, pigana na watesi wetu na maadui zetu, mikononi mwako tukawe salama. Mengi tunayoyaomba lakini hayatosha. Wabariki wanao hawa, wake na watoto, usiwaache. Mwisho wa siku kwa pamoja tukaurithi uzima milele wa ushindi mkuu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Inua mkono wako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, akupe maisha mapya na utu mpya. Amen.
Yesu, utakaporudi usiniache, unikute niwe tayari ili nikae nawe milele, nisikose mbingu. Ndugu yangu, fungua moyo wako, Yesu aingie akubadilishe. Usipotubu utaangamia. Muda ni huu, badilika sasa.